Taarifa ya kazi kubwa na nzuri zinazoendelea kufanyika katika mkoa wa kipolisi wa Temeke na hususani katika kukabiliana na uhalifu na wahalifu wa makosa mbalimbali ambayo kwayo wamekuwa yakiyatenda ndani ya mkoa wa Temeke. Mtakumbuka wanahabari kwamba jeshi la polisi kama ilivyo desturi limeendelea kuhakikishia wananchi wake ulinzi wa maisha yao na mali zao, lakini pia kwa wale wanaokiuka sheria na taratibu, jeshi haliko nyuma, linaendelea kuwasaka kwa nguvu zetu zote. Tarehe 10 ya mwezi Januari 2021 tulipata taarifa kupitia kwa wananchi na hususani katika kutoa taarifa za wahalifu waliokuwa wametenda uhalifu katika wilaya ya kipolisi Kigamboni, na kwamba kupitia taarifa hizo na kupitia mawasiliano ya kisasa kabisa ya teknolojia ya simu ambazo tulikuwa tunaitumia, ilituongoza simu hiyo ya iPhone kutuongoza mahali ambapo mhalifu aliyekuwa ametenda kosa huku Kigamboni tarehe 10 ya mwezi Januari 2021 kumfuatilia, na katika kumfuatilia kwake mawasiliano hayo yalitupeleka hadi sehemu moja inaitwa Mbagala Mchikichini. Katika kutufuatilia kwetu huko tulifika nyumbani ambako ni kwa mtuhumiwa mmoja anayejulikana kwa jina la Hassan Fahame alimaarufu Muhamedi na mkazi wa Mbagala kama anavyosema Mchikichini. Mtuhumiwa huyo, kulingana na mawasiliano tuliyokuwa tunayafuata, baada ya kufika nyumbani kwake tulibisha hodi, lakini kwa ujasiri wake, aidha kwa hofu yake, alikurupuka huyo kutoka ndani akiwa ameshikilia kisu kwa ajili ya kujihami juu ya kukamatwa kwake. Lakini niwahakikishie waandishi wa habari, kulingana na mafunzo ya kipolisi na ya utayari tunayoendelea nayo, askari wetu waliokuwa eneo hilo kwa wepesi waliweza kukabiliana naye huyo bwana Hasani aliyekuwa ameshikilia kisu kwa ajili ya kumchoma askari na hivyo kumpiga risasi kwenye maungo yake na kupelekea kuanguka chini, na hivyo fursa kuipata sasa ya kuweza kwanza kumpekua ye mwenyewe kwenye maungo yake ambapo alikutwa akiwa na kisu, lakini pia alipekuliwa ndani ya nyumba yake, ambamo ndani ya nyumba yake kulipatikana simu 7 za aina mbalimbali, VOCHA 147 za simu za makampuni tofauti tofauti, laini 10 za simu tofauti tofauti, visu viwili, tochi moja, pliers moja, redio 2, mabegi mawili ya mgongoni, mikoba 7 ya akina mama, wallet 2, lakini pia headphone moja. Hivi vyote ni vitu vilivyopatikana kutoka chumba chake yeye Bwana Hassan alimokuwa ametoka akitaka kukimbia. Kwa hiyo wanahabari, kama ninavyosema, vitu hivyo baada ya kuwa vimefikishwa wilaya hii ya Kigamboni na kutolewa taarifa ya kukamatwa kwake yeye huyu aliyeshiriki uhalifu, wananchi mbalimbali wameshajitokeza na kuvifahamu, zikiwemo kama anavyosema simu 7. Labda nianze kuwaonyesha ili kutambua kazi nzuri iliyofanywa na jeshi la polisi. Ninapozungumzia simu 7, sio maneno, ni simu hizi hapa ambazo ni za aina mbalimbali 7 kama zinavyoonekana hapa.
Simu mbalimbali 7 zilizokamatwa baada ya upekuzi kufanyika ni pamoja na hii hapa. Lakini napozungumzia redio, redio ni hizi hapa kubwa mbili zilizokamatwa nyumbani kwake. Lakini nimezungumzia iPhone ni pamoja na hii hapa iliyokamatwa ndani ya nyumba yake. Lakini mikoba kama inavyoonekana ya kina mama ambao wamewahi kuporwa na huyu Bwana Hassani ni pamoja na hii inayoonekana mikoba yote ya kina mama. Lakini pia kuna haya mabegi ya mgongoni ambayo ni mabegi ambayo yaliporwa, lakini bahati nzuri tayari yameshatambuliwa. Lakini pia katika kupekuliwa kwenye maungo yake alikutwa na wallet kama ninazosema wallet mbili. Lakini vivyo hivyo, ndugu wanahabari, kama ninavyosema, katika upekuzi huo kulikutwa na laini za Tigo kama zinaonekana, lakini pia laini za Zantel, TTCL, hizi ni vocha, lakini pia Tigo. Lakini kama ninavyosema, kulikutwa laini zipatazo 10 za makampuni mbalimbali ya simu. Hizi zote zilipatikana ndani ya nyumba yake Bwana Hassani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani huyu mtuhumiwa alivyokuwa anajihusisha na uhalifu wa makosa mbalimbali kwa maeneo mbalimbali, hususan katika wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo mpaka nazungumza na nyinyi wanahabari, tayari wananchi mbalimbali wameshafika, wameshazitambua hizi simu, wameshatambua hii mikoba yao, lakini wameyatambua mabegi. Kwa hiyo kufanya kwamba watu wote ambao walikuwa ni wahanga katika tukio hili la uhalifu kuwa tayari wameshafika polisi na kutambua mali zao.